Fahamu vivutio 10 vya utalii hatari zaidi duniani. Mwandaji ni Warusanga Ndaki. Mimi naitwa Ananias Edgar. Watu wengi hupenda kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii ili kujiliwaza kimawazo. Lakini kuna wale ambao hupenda kutembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukutana na vituko. Kwa wale wanaopenda sehemu za vituko na wakijua kabisa kwamba kwenda katika sehemu hizo kunaweza kuwafanya wasirudi nyumbani salama. Hii leo na kukutanisha na maeneo 10 hatari zaidi kwa utalii duniani. Eneo la kwanza ni jangwa la Danakil huko Eritrea. Hili ni eneo la joto kali ambapo joto hufikia nyuzi 120 za Fahrenheit au nyuzi joto 50 za Centigrade, ambapo milipuko ya volcano hurusha hewa za sumu angani. Kwa wale wanaotaka kwenda eneo hilo peke yao, serikali ya Eritrea imepiga marufuku, kwani ni lazima waambatane na waongozaji ili kuhakikisha wanakuwa salama. Eneo la pili ni mbuga ya wanyama itwayo Yosemite National Park's Half Dome huko California, Marekani. Je, unapenda kufa? Kama unapenda bro, hii sehemu inakufaa sana. Hatari ya kwanza katika kivutio hicho ni kwamba unahitaji kuwa na nguvu kubwa kiasi cha kalori 1000 ili uweze kufika, kwani iko katika eneo la juu ambalo ni sawa na mwamba au ardhi kavu. Isitoshe, eneo hilo linahitaji vyombo na zana mbalimbali za kufika huko kwa kupita katika miamba yenye utelezi zaidi. Katika mazingira hayo yenye hatari, pameshuhudiwa watu zaidi ya 60 wakipoteza maisha kwa kujaribu kupanda uwanda huo kuelekea huko. Eneo la tatu ni volcano Sinabung huko Indonesia. Kwa wale wanaopenda kuiona volcano kilipuka mubashara, hapa panawahusu. Hiyo ni volcano ya hatari nchini Indonesia katika kisiwa cha Sumatra mnamo miaka 2010, 2013, 2014, 15 mpaka 16. Baada ya kulipuka kwa volcano hiyo kubwa, ilifunika vijiji kibao vilivyokuwa karibu yake. Na kuna wasiwasi kwamba muda wowote inaweza kulipuka tena na hivyo kusababisha majanga makubwa zaidi. Eneo la nne ni kivutio cha Elephant Kingdom kilichopo huko Thailand. Hili ni eneo lililojaa mamba, pamoja na kwamba jina lake linaonyesha kuwepo himaya ya tembo au ndovu. Hili ni eneo la mamba wanaotembea katika maji yaliyoko hapo, wakijirusha na kutokeza juu ya maji na kuonyesha mataya yao yenye meno makali zaidi, wakinyakua mapande ya nyama wanayorushiwa na watalii. Kwa wale wenye kupenda kukaribiana na mamba, eneo hilo ni dhahiri linafurahisha na linahatarisha sana. Eneo la tano ni mbuga ya wanyama iitwayo Madidi National Park huko Bolivia. Hili ni eneo lenye mimea na wanyama hatari. Mimea yake ni ya hatari ambayo inaleta madhara kwa binadamu akigusa. Vile vile wanyama wanaopatikana katika kivutio hicho cha kitalii hubeba vidudu vya madhara iwapo atamuuma binadamu. Njia zake ni za hatari zikiwa zimeminywa katikati ya milima na misitu isiyo rafiki kwa utalii wa wazi. Eneo la sita ni kisiwa cha Skellig Michael huko Ireland. Hiki ni kisiwa chenye mazingira magumu kufikika na kukalika nchini Ireland. Mazingira hayo ni pamoja na njia za hatari, pepo zenye nguvu na maeneo yenye utelezi unaoweza kuleta maafa kwa binadamu. Ni eneo ambalo watu wengi hujiuliza mara mbili mbili kabla ya kuamua kulitembelea. Eneo la saba ni bonde la kifo au Valley of Death huko Russia. Hili ni eneo lenye madhara yatokanayo na chemchem za maji ya moto ambazo hutoa gesi za sumu na kulifanya eneo hilo lisikalike kwa wanyama na mimea mingine kushindwa kuhimili mazingira hayo. Lakini pia mazingira yake ni hatari sana kwa binadamu. Eneo la nane ni Praia De Boa Viagem huko Brazil. Eneo hilo la pwani pamoja na mvuto wake mzuri linafahamika kwa hatari yake ya kuwa maeneo yanayopendwa na papa ambao washambulia watu wanaokwenda kulitembelea eneo hilo. Papa hao wanaoishi katika maji yenye kina kifupi wamefanya mashambulio 50 dhidi ya watu kati ya mwaka 1992 na mwaka 2012, na theluthi moja mashambulizi hayo yamegharimu maisha ya watu. Hivyo kabla ya mtu kwenda kutalii eneo hilo, ni vyema kuchukua kwanza mafunzo kujihami dhidi ya mashambulizi ya papa. Eneo la tisa ni Bikini Atoll. Eneo hili lenye mandhari nzuri na kivutio kwa macho limejaa hatari kubwa ambapo watu wanaokwenda huko hukabiliwa na hatari kubwa ya kukumbwa na saratani kutokana na mazingira yaliyojaa athari za mabaki ya mionzi iliyovuja katika majaribio ya zana za nyuklia zilizotokana na majaribio yaliyofanywa na jeshi la Marekani mnamo miaka 1940 na mwaka 1950 katika visiwa hivyo. Athari ambayo imeendelea kuwepo hadi leo, ambapo ni zaidi ya miaka 60 tangu majaribio hayo. Eneo la 10 na la mwisho ni the Kokoda and Black Cat Trails huko Papua New Guinea. Eneo hili ambalo huhusisha utalii wa kutembea mwendo mrefu kwa zaidi ya kilomita 100 kaskazini na kusini mwa nchi ya Papua New Guinea, linajumuisha safari ya kupanda milima, kuogelea na kupita katika misitu yenye joto na wanyama kibao. Mbali na kukutana na wenyeji wa sehemu hiyo ambayo ni wakorofi sana, isitoshe eneo hilo limejaa mbu wa malaria. Si hivyo tu, inabidi watalii wanaofika huku wabebe vyakula vyao kabisa, kwani hakuna uwezekano wa kupata vyakula wanavyovitaka au walivyovizoea walikotoka. Kubeba dawa za kujitibu majeraha na magonjwa ni muhimu pia. Mwandaji ni Warusanga Ndaki kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu. Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.